Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Salma by Salma, iliyotungwa na mtunzi Salma Rashid Ramadhan. Tumekutumisha katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Helen pamoja na mama wa Sia walikuwa wanapiga hizo story. Usichanganye mimi kama tulimuua Sia, huyu hapa ndani nani? Alitaka kujua ukweli mama Sia kupitia Helen. Huyo sio Sia, amevaa tu sura ya Sia na aliyepiga simu ni mama yake. Nini? Ndio. Mwanamke ambaye ndiye alimpatia sura ya Sia halisi. Hii inamaanisha kwamba hata mwili wa Sia atakuwa nao yeye. Basi iliingia kwenye simu yake ya Helen na alipoweza kuifungua alishtuka baada ya kuona mwili wa Sia usiokuwa na sura ukiwa umegandishwa para. Alidondosha chini kwa kukosa nguvu na Masia alivuta simu na kutazama nini ambacho kilikuwa kimemdondosha Helen. Alitoa macho kweli kweli. Mwili halisi wa Sia bado ulikuwa upo mahali tofauti kabisa na pale alipobaki Salma. Hii ilikuwa ni maabara ya siri zaidi kwa Dr. Dida, na hakuna ambaye alikuwa akifahamu tofauti na yeye tu. Ilikuwa katika jumba moja la kitajiri la chini ya ardhi. P ilisikika sauti kiita ya mdada mmoja hivi ndani ya jumba hilo. Ilikuwa inaita, "Yes auntie. Njoo hapa uzungumze na mama, anapiga simu." Eh bana, usikute huyu ndio mtoto wa Sia yule ambaye ni Sia fake ambaye ndio tumegundua kwamba ndo Salma halisi. Tucheke msikilizaji katika mwendelezo wa sehemu hii hapa ya 7 kujua nini kinaendelea. Kama nilivyokujuza, Salma Rashid Ramadhan ndo mtunzi, director ndio ambaye anakusimulia. YouTube channel Simulizi Mix na ambao ndo waandaji wa simulizi tamu kweli kweli. WhatsApp 0677062012. Tunaendelea na tulipokuwa tumeishia katika mwendelezo wa simulizi hii tamu kweli kweli, Salma by Salma. Tunaendelea. Pia alishuka na kalikuwa ni katoto kazuri ka kike tena kenye uzuri wa ajabu. Hi mom, shikamoo. No, I'm fine. Utakuja lini mom? I miss you. Okay. Pia alimpatia simu mwanadada yule. Yes boss. Kim, unaendeleaje huko? Ah, aliuliza Dr. Dida ambaye Kim na P walikuwa wanamfahamu kama mama yake na P. Nimekumisi tu jamani. Fanya uje basi. Oh, yani sasa hivi ndo tuko busy kweli kweli. Tunafanya experiment moja yani hapa yenyewe nimejiiba tu yani. Oh jamani, pole dokta. Kiukweli kazi yako ni ngumu sana. Mungu akusimamie. Asante Kim wangu. Mungu pia akusimamie na wewe katika malezi ya binti yangu Princess. Usijali bosi. Kim, nilishakwambia niite tu Dr. Dida. I'm sorry. Usijali Dr. Dida, mimi na Princess kiukweli tunapendana sana na hata mtu anaweza kazani kwamba ni mtu na mama yake. Ukiwa huko nje usiwe na shaka kabisa juu yake, mimi nitamwekea umakini sana. Nashukuru sana Kim. Haya basi, naenda tena kazini kwa sasa, lazima simu nitawapigia tena nikipata nafasi. Sawa, kazi njema Dr. Dida. Kim alikata simu. P. Mimi sipendi bana kuitwa hivyo, alalama Princess. Sawa dada. Mama hawezi kuja, amesema kwamba yupo katika majaribio ya kisayansi. Sasa hapa nimepata wazo, kwa nini leo tusitoke kidogo tukaenda kula ice cream? Wow, ice cream napenda sana ice cream mimi. Alijibu Princess na kumtazama Kim. Haya, twende basi, ila ni moja tu na hakuna kuongeza. Ndio sijali, naahidi sitalilia tena nyingine zaidi. Wow, ka Princess yako sema mashallah, weka kutoka nzuri jamani. Natamani hata kumjua baba yako maana uzuri huu mama yako hana kabisa. Alicheka Princess na ndivyo ilivyokuwa kwa Jani. Sasa unacheka nini bro? Hiyo suti baba. Hapana kwa kweli. Kwani una nyingine? Imekaje? Kama Mr. Arjif, wewe uone jinsi ilivyo kubwa. Ah, ndo fashion yake mshamba wewe. Wewe tu wako inaonekanaje kwani? Ah, ukitenga miwani uko kama mzee furu. Vipi kuhusu kipara chake? Akauliza Mudathiri. Na kipara changu kimewafanya nini nyie? Akauliza Mr. Arjif. Baba shikamoo. Walisalimia wote wawili na kumtizama. Marhaba. Vipi, mbona umekuja kwetu asubuhi asubuhi? Kwenu? Kwenu nani? Akauliza Mr. Arjif. Mudathiri na Jani walibaki kimya tu. Mkatafute pa kwenda kuishi, mamako kule kapandisha ukichaa, yani hataki kabisa mtu yote anipe chochote kile, hata maji ananyanya mdomo. Sasa mimi hizo biashara siwezi kabisa, nimeona bora tu tuache tu wao wenyewe huko, sisi tuje kukaa huko. Kivipi? Akauliza Mudathiri. Sijui mimi bana, ila all in all mimi na mama yake na Jani tutaishi hapa. Jani Ukatafute pa kuishi. Siwezi kabisa kuishi na wewe kama utakuwa na huyo mwanamke, simuhitaji hapa kwangu. Jani alichekelea hilo baada ya kupata suluhisho la kwenda kuishi kwa Dr. Dida tena. Aliona itakuwa ni rahisi kwake kumfahamu mwanae akiwa yupo karibu. Dr. Dida alirudisha simu kwenye drawer na kuifungia, kwani alikuwa ametumia simu nyingine kuwasiliana na kina Kim. Alitoka chumbani kwake na kumfuata Salma ndani ya chumba alichokuwa amemwacha aishi hapo. Nimesema nahitaji mtu wa kuweza kunipamba mambo ya kuniambia kwamba anaona sitaki kuyafahamu mimi. Unanielewa? Alikata simu. Salma, mbona hivyo, shida nini? Naona kama kila kitu hakiende sawa. Nimempigia huyo mtu wa kunifanyia makeup ananiambia kwamba mimi eti ratiba yake imejaa. Bado napaswa kwenda saluni. Jana sijachukua viatu, nahitaji kurudi tena shopping. Sema taratibu basi, jana ni wa kwako. Hakuna atakayeweza kumchukua kutoka kwako. Usimpapatikie tu hivyo. Atajua unampenda sana mwanaume, akishajua hilo basi atakutesa sana. Hapana, mimi simpendi, lakini sihitaji kumpoteza kwa sababu kama nitampoteza yeye basi nitapoteza lengo la kupata kampuni. Hapana Salma, hii sio kwa ajili ya kampuni tu. Tayari unalo jingine ndani ya moyo wako wewe, jichunguze tu vizuri. Dr. aliondoka na Salma akatulia akaketi kitandani. Alikumbuka kumbatio la Jani na kufumba macho yake huku akijipigapiga kichwani. Karim alifika mpaka alipokuwa ameagizwa na Salma, kisha akaweka begi lenye fedha kwenye dustbin, alafu kama ameondoka kama alivyokuwa amehitajika afanye. Mama tayari ameshaweka hela. Wewe tulia usiende. Salma sio wa kawaida namna hiyo. Itakuwa hataki matatizo kwa sababu leo ni siku yake ya harusi. Wewe tulia hapo. Mtazame tu anaenda wapi. Karim alipita pembeni yao na kuita bodaboda kisha kama ipanda na kuondoka zake. Ameenda, mimi nafuata pesa. Nimesema baki kwenye gari, kazi ya kuchukua fedha sio kazi yako wewe. Ni ya vijana ambao nilikwambia kwamba uandae. Yaani mama, yaani nione hela alafu nimwache mtu mwingine akachukue? Hapana. Sina kabisa ninayemwamini mimi hapo. Nesi alimkamata mwanae mkono. Kaa hapa mpumbavu wewe. Hizi hela ni za kwangu na mimi ndo ambaye napanga namna ya kuweza kuzichukua. Leta namba za simu za mmoja kati ya hao vijana, fanya haraka sana. Nesi akachukua namba na kupiga. Umeona begi ambalo limewekwa kwenye dustbin? Hebu lichukue. Sawa mama. Likuja gari la taka na kumiminia mataka yale kwenye gari kisha likaondoka. Mama, siamini kama umemwamini huyo mpuuzi na kuniacha mimi. Mwenye naye alifika muda ule ule na kuweka pesa kwenye dustbin ile ile ambayo aliyokuwa ameweka karibu mwanzo. Aya, na hizo ita tena mtu mwingine aje kuchukua tu maskini kabisa. Subiri, tatizo lako wewe una haraka sana. Mwenye naye akaondoka na gari lake. Fanya na kuja hapa mbele. Alitokea mtu kutoka siti ya nyuma aliyekuwa amevaa sawa na yeye, kisha akaja mbele yake na akarudi nyuma na kuvua nguo alizokuwa amevaa mwanzo. Alibaki na nguo kuukuu tu, alichukua kofia na silaha yake aliweka kibindoni. Punguza spidi. Alishuka ndani ya gari lake na kurudi alipokuwa ametoka. Haya, na hizo nyingine tena zinaenda. Sasa sijui tumekuja kufanya nini hapa? Ni kutizama watu wakiwa wanachukua hela mbele ya macho yetu au nini? Unaweza kutulia, unanichanganya na maneno yako hayo. Embo ondoa gari hapa. Nini? Nimesema ondoa gari usinichanganye. Okay. Mtu anesa aliondoa gari na ghafla mbibi mmoja alilipamia kwa mbele. Nani huyu anakuja kuniharibia budi zaidi? Alishuka ndani ya gari na nesi alikuwa ameenda kumchukua yule bibi na kumuingiza ndani ya gari akiwa na begi lake mkononi. Ha, yani tunabeba tena hadi wazee huku barabarani. Alalama mwanae naye aliingia ndani ya gari. Nesi alifungua ile begi na kulikuwa na fedha, alitoa kiasi na kumpatia. Ha, hela? Mama, ni hela hizo? Wakati wao alikuwa anafurahi, chini ya begi lile ilionekana kifaa cha kijani kidogo kilichokuwa kinawakawaka taa. Wapuuzi tu. Mmejizungusha we, mmeshindwa hata kubadilisha tu begi jamani. No. Endesha gari. Na vipi kuhusu zile hela nyingine? Unaweza kunisikiliza japo kidogo tu, nimesema endesha gari. Nesi alimtaka mwanae afanye hivyo na kijana wake alifanya hivyo huku akiwa anataka kumfuata mtu mwingine amgonge. Hebu wacha wazimu wewe, endesha gari vizuri. Sasa vipi kuhusu fedha nyingine? Wakati wakipita Mwinyi alifanikiwa kuwaona. Ha? Huyu nesi mbona ana kovu? Toyo alita dereva wa Toyo na kumtaka awafuate. Toyo alipomsogelea vizuri alianza kwanza kumtizama. Hela yangu iko wapi? Mwinyi aliingiza mkono mfukoni na kutoa simu yake ya iPhone na kumkabidhi. Wafuate. Okay. Bodaboda alitia simu mfukoni na kuanza kuwafuata nyuma nyuma. Simama hapo. Ni mgonge wa mbele. Nimesema simamisha gari, acha ujinga wewe. Okay. Nesi alishuka na yule bibi pia naye akawa ameshuka. Nesi akaelekea juu na kwenda kwenye dustbin moja hivi. Alibeba begi na kurudi nalo ndani ya gari. Twende sasa hotelini.
Hotelini? Mama, tunapaswa kupanda ndege kabisa tuondoke hapa. Tuende lini? Kwani uko unanibishia kila mara wewe? Wakati wao wakiwa wanazidi kubishana, Mwinyi na Karimu walikuwa sana karibu yao wakiwa wanawinda maisha yao. Haya, hoteli gani nikupeleke? Yote ya karibu, alijibu nesi, na mwanae aliona kibango mbele yake kielekeza hotelini. Alikifuata na mwisho alikuwa amefika hotelini. Mwanae alibeba begi. Mwacha kwanza katizama mazingira ya chumba ndani. Nesi alifungua begi na kutoa fungu moja. Okay, aliondoka na kumwacha mama yake kwenye gari. Mwinyi alishuka kwenye bodaboda na kufunga silence mbele ya bastola yake. Bro. Mwinyi alimfyatulia kichwa na kuchukua simu yake kisha akaenda kugonga kwenye kioo. Nani? Aliuliza nesi, na alipokuwa amegeuka tu naye alipigwa risasi katikati ya kichwa chake kisha akafungua mlango wa gari na kubeba begi lake alafu akaondoka pale. Karim alisave ile video ambayo ilikuwa imerekodi kwenye simu yake, naye alishuka na kwenda kufungua, alichukua begi lake kisha akasepa. Mama, aliza mwanae akiwa amerudi na alikuta damu zilizokuwa zimetapakaa kwenye gari huku kukiwa hamna begi hata moja. Mama, aliita kwa nguvu na aliona anauziwa kesi, hivyo akatimua mbio na kumwacha pale mama yake marehemu. Hai, aliitwa mbele na yeye alilimwa risasi na Karim kisha akadondoka pale pale. Hivyo maana mtoto wakawa wameshaiaga dunia. Karisma aliita Sia kwa mshtuko sana. Damu inakutoka puani? Puani? Akauliza Karisma na kugusa pua yake. Hii ajabu eh. Twende hospitali. Nadhani ni kwa kuwa jana na leo nilikuwa nimesahau kunywa dawa. Nitakunywa tu kisha nitakuwa sawa. Hapana, amka twende. Hebu fanya haraka sana. Karisma aliongozana na Sia wakiwa wako nje mlangoni, gari liingia. Mpuuzi huyo, amefuata nini hapa? Alishuka Mudathili akiwa na simu ya Sia. Sasa hizi salama. Tukusaidia nini? Sia, usinizungumzishe hivyo. Mimi sio Jani, mimi ni Mudathili. Ndio wale wale bwana. We kwa nini sasa unamruhusu mdogo wako aoe? Okay, basi nimekuletea simu yako, lakini mbona huyu kama hayuko sawa? We nenda, tunasubiri taxi hapa, nampeleka hospitali. Hata mimi nilikuwa napita njia hiyo hiyo ya hospitali, kwa nini nisiwape lift? Mama, asante yako, twende. Karisma alimvuta Sia ambaye hakuhitaji kabisa kupanda ndani ya gari ya Mudathili. Funga mkanda Sia. Bwana we, twende, alijibu Sia, na Karisma alitikisa kichwa chake kisha kama msogelea na kumfunga mkanda. Mudathili, nakuuliza kwa nini unamwacha Jani aoe? Oh, Sia samani, naomba nipige simu mara moja alafu nitakujibu. Hello mama. Mama, bro, una wazimu nini? Hapana, sijachelewa kuja hapo hospitali. Hata hivyo nimekutana na Sia njiani anaelekea hospitali, kwa hiyo tutakuja naye huko huko. Sia anakuja huku? Aliuliza Jani. Ndio. Aya, sawa. Nachomoka sasa hivi hapa, alijibu Jani na kukata simu. Sia anakuja? Akauliza Dr. Michael. Ndio. Sijui atakuwa na shida gani. Au anaumwa? Sidhani, ngoja aje hapa alafu tutajua ana shida gani. Hebu ngoja nimuulize kwa nini anakuja hospitali. John, relax. Na relaxije sasa huyu ananiambia kwamba Sia anakuja hospitali. Hello bro. Sia anaumwa na nini? Nadhani hujanielewa. Anaumwa ile binti yake na sio yeye. Ah, ni Karisma si ndio? Ndio. Haya sawa. Hapo nimekuelewa. Jana alikata simu kisha akashusha pumzi. Hivi Sia akiamua kuoana na mwanaume mwingine wakati wewe uko busy na kumtafuta mtoto wenu itakuwaje? Sitaruhusu hata achumbiwe, achana na hiyo ndoa. Eleni, kwa nini ukawacha waende wenyewe? Wameenda hospitali gani sasa? Muulize Jani. Nini? Jani? Jani amefikaje kwenye haya maongezi? Nilikuwa nataka kwenda nao lakini inavyoonyesha Sia ana mawasiliano ya karibu sana na Jani, kwani walipokuwa wametoka tu getini Jani alifika pale gari lake akamchukua na kuondoka zake. Hata hivyo si ni mpenzi wake. Upuuzi. Henrik alikata simu na kumpigia simu Salma. Halo. Naomba namba za Jani. Kuna nini tena kwani? Tena mchunguze huyo mwanaume wako, inawezekanaje leo siku yake ya ndoa alafu anakuja kumchukua mwanamke wangu na binti yangu mbele ya nyumba yangu? Unaongea nini wewe? Jani na Sia? Kama ulivyonisikia, nipe namba za huyo mpuzi wako tena umwambie akome na mwanamke wangu asije nitamuua. I swear to God nitamuua na hapa. Henrik alikata simu na Helen aliamua tu kumchonganisha Sia na Henrik wasiweze kuelewana kupitia Jani, kwani ameshashindwa kuzuia ndoa ya Jani na Salma kwa kumtumia Sia. Salma alimpigia simu Jani. Huyo naye alizungumza hivyo kabla ya kupokea simu. Jani.
Hello mke wangu mtarajiwa. Jani uko wapi? Nipo hospitali. Hospitali gani? Ile ulioletwa mwanzo vipi kuna? Simu ilikatwa na Jani alishangaa kidogo. Vipi? Amenikatia simu maajabu eh? Simu yake iliita tena, namba ilikuwa ni ngeni. Jani, kaa mbali na mke wangu. Jani, kaa mbali na familia yangu bro, tusije tukaonana wabaya. Wewe nani maana sikuelewi mimi? Familia yako gani tena na mwanamke wako yupi? Kaa mbali na Sia. Unakisha wewe. Afu mwendo wazimu nisikilize tena. Tena unisikilize kwa umakini sana. Usinione mimi ni mjinga kwa kuwa nimemruhusu mwanamke wangu aje akae hapo na binti yako hadi atakapokufa. Usione mimi ni fala sana kwa kuwa eti nimeruhusu awe na title ya mke wako. Mke wako ulimua mwenyewe kwa ujinga wako. Usijizibe data hapo kwa kuwa Salma wangu anatumia sura ya mkeo huyo, sio Sia. Naomba nikukumbushe tena, huyo sio Sia. Henrik alikata simu. Shenzi pumbavu. Huu ukweli ameutolea wapi huyo? Jani aliita Dr. Michael. Sijaelewa mazungumzo yako. Dadake na Henrik alinipigia simu jana akaniambia haya yote, na ndo maana umeona nimemwambia huyu mshenzi anayethubutu kumuita mke wangu mimi mwanamke wake. Dada yake ndio, kunaonekana hakuna maelewano mazuri baina yao au kuna kitu cha siri ambacho kimejificha kwenye ile familia. Okay, nimeshajua kwa nini pia Salma amenipigia simu, puuzi huyo. Henrik alikuwa amempigia Salma kwanza, anataka kuharibu mipango yangu kabla hata sijaanza kuifanyia kazi. Vipi, umeshatuma ule mzigo kwa Dr. Dida? Utakuwa umekaribia kufika muda huu. Heleni alimtazama Masia na alipongezana. Huyu Dr. Dida anajifanya anaweza kucheza na akili zetu, si ndio? Hapana, hatutamruhusu, lazima tucheze na akili yake kwa kumtumia Jani. Upande mwingine wa simulizi. Samani, hapa ni kwa Dr. Dida? Ndio. Saini hapa. Alijibu delivery man na kumkabidhi bahasha. Dr. Dida alisaini na kumuuliza, umetoka kwa nani? Sifahamu mama, mimi kazi yangu ni kufikisha tu package sehemu husika. Asante. Dr. Dida alirudi ndani na kufungua ile bahasha ili aweze kuona kuna nini. Alichana na kukutana na taarifa za Suhaila, yani Salma original, achana huyu Salma anayetumia jina la Salma kwa sasa. Hii ilikuwa ni email ya kwanza yenye picha ya Sia aliyokuwa ametumia Dr. Michael na Thomas. Pia Sia alikuwa amelala na hii siku ambayo alikuwa amefanyia plastic surgery. Dr. Dida alishtuka na kujikuta picha ile ikidondoka chini. Inamaanisha kwamba hapana, ni nani mwingine ambaye anajua kuhusu Sia? Nani mwingine anaifahamu siri ya kuwa Salma ndo Sia? Alinama na kuiokota ile picha. Hapa ni maabara kwangu hapa. Alikimbilia sehemu husika na kwenda kufungua, kisha akatizama mazingira. Nakumbuka ilikuwa ni ile siku ambayo nilikuwa nimeweza kumfanyia plastic surgery Salma. Sasa nani ambaye alikuwa hapa isipokuwa Thomas? Dr. Dida hakuwaza ya kuwa Thomas ndiye alikuwa ametoa siri hiyo. Yeye alichokuwa anaweza kukiwaza ni mtu mwingine kufahamu siri iliyopo inayomhusu Sia. Aliketi chini, miguu ikiwa imemwisha nguvu kabisa. Kumbe nilimua Thomas bure tu, hakuwa akihusika na lolote na kuna mtu mwingine kabisa. Yaani project yangu ya mwanzo nimeharibu kwa kuhisi kwamba itaharibia kazi zangu. Jamani. Salma alifika wa mwanzo hospitali. Kuna nini? Sia yuko wapi? Sia gani? Akauliza Jani akijifanya hatambui lolote lile linaloendelea. Sia umeenda kumchukua mume wake. Ah, Sia gani tena jamani? Mimi nimekuja hospitali hapa kutibiwa jeraha langu na unaniambia kwamba vitu gani labda. Muda huo nao gari la Mudathiri likawa linawasili. Sia alishuka akiwa na Karisma ambaye ameweka mkono puani na damu zikiwa zinamtoka. Nesi alileta kiti na kumketisha Karisma mbio mbio, wakamwaisha ndani ya jengo la hospitali huku Dr. Michael akiwapokea. Nilienda kwa Sia kumpeleka simu yake ndo nikawa nimekutana na hali kama hii hapa, ikanibidi nimpe msaada wa kumleta hospitali. Vipi? Umeshatibiwa tuondoke? Akauliza Mudathiri. Nadhani pia usiti swala la ndoa, siwezi kumuoa mwanamke ambaye haniamini mimi. Alishangaa Mudathiri. Jani, I'm sorry. Salma alimwahi na kwenda kumshika mkono. Hapana Salma, kama huniamini kwa kitu kama hichi, vipi vikitokea vingine huko mbele? Hautaweza kuniamini kabisa zaidi. Jani, nakwambia nilipaniki tu. Salma, ukiachana na hili ni kwamba nyumbani kule nimefukuzwa, sina hata pa kuishi. Naona kama tumefanya haraka sana swala la ndoa. Hapana Jani, halina uharaka wowote ule. Kwa nini sasa msije kuishi wote kwangu hadi pale mtakapokuwa tumejipanga? Akauliza Dr. Dida ambaye alikuwa yuko nyuma yao, naye alifika hospitali kwani alikuwa amemfuata Salma. Lakini Dr. Dida, ndozaje kuja kukaa mimi kaka yangu na Salma pia? Usijali, nyumba yangu ni kubwa, tutaenea tu wote pale, kuwa na amani Jani. Jani akatabasamu kimoyomoyo kwani dili lake lilikuwa limeitika.
Salma, najua kwamba ni wewe ndiye ambaye unayetaka kunichezea mimi mchezo wa ajabu kwa sababu hakuna mtu anayejua siri zangu nyingi isipokuwa ni wewe. Sasa hautaweza kunitoroka tena. I say, nani anaongea hivyo tena? Salma akafurahia tu kwani alishaona mambo yake yanatengamaa. Hawajapiga simu jana mwenzie? Amna, mimi nadhani wako serious. Nakwambia kabinti kamemloga mtoto wangu. Alama Safia ambaye ni mama yake na Jani. Sasa tunafanyaje tena? Maana tumemnyang'anya hadi nyumba lakini wapi? Sasa kama hakushtuka kuhusu kampuni unadhani kwamba nyumba itamshtua? Haya, wewe leta idea yako hapa ya namna ambayo ya kuweza kustopisha ile ndoa. Sina, alijibu Majani. Sasa ulikuwa unalalamika nini? Oh, nimepata idea. Ili Jani asimue Salma, tumtafute Sia. Yule binti. Kwa nini unasema yule binti? Kwamba humpendi au? Mimi sijui hata namuonaje. Anaongeongea sana yule, yani kama wewe tu. Sitaki mtoto wangu awe mwanamke kama wewe. Wewe mzee, kwa mimi na shida gani kwa mfano? Unaongea sana, mwanamke unaongea sana. Ka. Mr. Jifu aliinuka na kuondoka. Okay, naongea sana si ndio? Haya sawa, asante. Sasa kama hutaki mwanamke ambaye haongei, si ukaoe bubu, eh? Kelele Safia, kelele. Sijui hata naendaje kuishi na wewe kwenye hii nyumba na makelele yote hayo. Ah, kwendra. Ndio maana hata linawekewaga sumu tu na halijijui. Eti naongea sana. Kwa hiyo mtu asiongee mara ni kelele. Kelele zenyewe zipi? Mbona sisikii majirani wakiwa wanasema kwamba eti nipunguze sauti? Unajua na kingine nini Safia? Mbishi. Yaani huyu mwanamke ni mbishi kama huyo Sia unayemtaka, wabishi sana. Yaani watu wafupi nyie. Wabishi kweli kweli. Ha, kweli akutukanaye kuchagulia tu. Haya, ufupi wangu uko wapi? Mr. Jifu aliamua kuzama zake tu ndani kwani aliona atazidi kueuka tu akizidi kuzungumza na Mama Jani. Karisma, ni kweli kwamba una muda mdogo tu wa kubaki hapa duniani lakini usizidi kuufupisha. Hakikisha unakunywa dawa zako tena kwa wakati tofauti, la sivyo itakuwa mbaya zaidi kwani hata kutembea utashindwa kabisa. Unaona sasa? Hebu nielekeze mimi anatakiwa kunywa dawa saa ngapi na anakunywaje? Sawa, usijali. Vipi sasa hivi unajisikiaje? Akauliza Dr. Michael aliyempumzisha Karisma katika kitanda chake kilichopo ndani ya chumba chake. Nahisi njaa, alijibu Karisma akichekesha. Alicheka naye Salma na kumwambia kama unaweza inuka twende basi tukale pale kwenye ile hoteli pale tuliofanya vurugu. Alicheka Karisma na muda huo huo Henrik alifika pale. Vipi, nini kimetokea? Unaendaje binti yangu? Daktari amesema ni hali ya kawaida tu, hana shida sana, anywe tu maji mengi. Alijibu Sia na Dr. Michael alitabasamu huku akicheka kidogo. Atahitaji kupumzika kwa dakika 30 alafu mnaweza kwenda naye. Hivyo kamlete tu maziwa anywe kwa muda huo. Karisma amesema njaa inaniuma. Sawa, ngoja basi twende tukamwangalizie kitu hapo nje. Okay, alijibu Dr. Michael na Hendrik akamshika mkono Sia kisha wakawa wametoka nje wote wawili na muda huo Salma akiwa ameshaondoka na Jani. Jani, njaa inaniuma kweli, kwa nini sasa tusiingie hotelini mara moja maana ile hoteli haiko mbali na ofisini kwako? Ni sawa bro, twende tukapate chochote kile kabla mihangaiko mingine haijaendelea. Mudathiri hakusema kitu zaidi tu ya kupeleka gari hapo hotelini tu. Nyuma yao nao alikuwa amekuja Dr. Dida na nyuma ya Dr. Dida akiwa Hendrik na Sia. Waliingia hotelini wote wanne, yani Mudathiri, Jani, Salma na Dr. Dida. Kisha wakaketi na mhudumu alikuwa amewasili. Mtoli upo tayari? Ndio. Naomba, aliagiza Jani. Bro wewe? Aongeze tuna chapati hapo. Ami naomba americano inatosha, alizungumza Salma. Madam, aliita mhudumu akiwa na muaddress Dr. Dida. Mimi kwa kweli sina diet, naomba huo huo mtoli na chapati. Alijibu hivyo na kufanya watu wacheke kidogo. Simu ya Salma iliita na alikuwa ni Karimu. Hakuna mtu ambaye alikuwa anafahamu kama inaita kwani ilikuwa iko silence na yeye alikuwa ameweza kuona kioo cha simu kikiwa kinawaka. Naomba nitumie toilet kidogo eh. Aliomba Salma na kuinuka akiwa anaondoka na kuacha mezani. Muda huo nao Salma alikuwa ameingia akiwa na Hendrik. Kwa nini umenipigia simu? Lakini ulisema nikimaliza kazi yangu nikupigie, alijibu Karimu. Aya, sema haraka, umemuua? Ndio. Na fedha nimechukua. Nasubiri nyongeza yangu kama ulivyokuwa umeweza kuahidi. Umetumia silaha niliyokuwa nimekupatia, si ndio? Akauliza Salma, na kwa wakati huo Sia aliingia chooni na maneno yale alikuwa ameyasikia.
Salma alipohisi kuna mtu nyuma yake alianza kujichekesha. Ndio mama, mimi na Jani tunaoana leo. Sia alimpita na kuingia zake uani. Mama, alizungumza Karimu kwa mshangao. Utakuwa na watu si ndio? Ndio mama. Sawa, utanipigia ukiwa uko free. Uniambie kuhusu hicho kiasi cha fedha ulichokiweza kubakia. Utanipatiaje, sawa? Sawa. Karimu alikata simu na Salma sasa alikuwa anajitia kuongea ili tu kumuumiza Rosia. Ndio hivyo mama, wanasemaga penzi la ukweli haliishi. Yaani jana japo tulipotezana kwa miaka yote ila bado alinikumbuka na alikuwa akinisubiria, na alipokuwa ameweza kuniona tu hapo hapo ametaka ndoa na mimi. Si akaenda kunawa mikono yake na kumtizama. Ndio mama, nitakupigia baadaye kidogo, kuna mgeni hapa wa kumwalika hapa kwenye harusi yangu. Sawa mama. Mwa. Alikata simu. Sia, karibu kwenye ndoa yangu leo jioni. Sia alimtizama toka juu mpaka chini. Kachaji simu yako kwa sababu imezima saa nyingi tu, bi harusi mtarajiwa. Sia aliondoka na Salma alipotizama simu yake ni kweli kwamba ilikuwa imezima kwani haikuwa na chaji ya kutosha. Aliguna kwa hasira sana. Umetumia silaha niliyokuwa nimekupatia, si ndio? Hayo maneno aliyakumbuka Sia na ghafla alivutwa katika choo cha wanaume na kuzibwa mdomo. Alimtizama aliyekuwa amemvuta, alikuwa na uhakika ni Jani tu. Una shida gani na mimi? Kwa nini umekuja mkiwa mmeshikana mikono? Sia alimtizama tokea juu mpaka chini. Usiniangalie mimi kimadharau namna hiyo Sia. Siku nikuangalie kimadharau nitajiuliza tu kama akili zako zimekaa tofauti na kichwani. Hebu nipishe mimi nisije nikakuumiza tu huo mguu mwingine sasa hivi hapa. Jan alimvuta Sia na kumrudisha nyuma kisha akambania ukutani na kumsogelea karibu zaidi. Alimbusu kutokea kwenye paji la uso kisha puani na mwishowe alishuka mdomoni. Sia akiwa ametulia tuli. Naomba nikubusu basi. Sia alimtizama tu pasina kumjibu kitu. Kidogo tu aliomba tena na Jan alimbusu kwenye lips kisha akarudi tena kidogo. Nikubusu eh? Akauliza tena Jani. We mbwa, unanibusu au niondoke zangu? Kwanza unanichelewesha hapa. Hebu njoo. Si alimvuta Jani na kumlamba busu la uhakika. Siku nyingine usiulizeulize bwana. Kama unataka. Jani alimvuta ndani ya choo kimoja na kuendeleza yake. Ghafla mlango wa chooni ukafunguliwa na akaingia mtu. Wacheka taratibu na kuendeleza mchezo wao. We Jani aliita Mudathiri na kuwashtua. Bro, mnafanya nini huko chooni na vimiguu vyenu vinaonekana huko nje? Hamna bro. Tokeni pumbavu zenu. I say tamu kweli kweli. Tamu sana sana sana. Hii ni Salma by Salma na Salma Rashid Ramadhan ndo mtunzi. Director ndiye anayekusimulia. Unasikia kile kwamba alitembea na bibi harusi siku moja kabla ya harusi? Hapana, wao wanatembea siku hiyo ya harusi na ambaye sio bibi harusi. Tari na nusu. Jan alitoka wa mwanzo huku Sia akibaki uani. Toka Sia, anajua ni wewe. Jan alimshika mkono na kumvuta. Ina maana wewe mbwa huna hela ya chumba mpaka umlete binti watu chooni. Bro, hatufanyi bwana, tulikuwa tu tunabusiana. Kubusiana chooni? Akauliza Mudathiri. Ndo, basi acha. Jani, niko serious, umenikera kweli yani. Sia, wewe tangulia, mimi naongea naye hapa. Unaenda wapi? Akauliza Mudathiri na kufanya Sia asimame kwa uoga. Ya aende, sisi tutaongea mawili tu kama wanaume. Sia nenda tu. Sia alimtazama Mudathiri ambaye alibaki akiwa amemkazia too much na kufanya Sia arudi nyuma mgongo wa Jani. Bro, acha basi aisee. Jani alimshika mkono Sia na kumtoa nje kisha karudi na kufunga mlango. Umeogopa eh? Umeogopa? Aliangua kicheko Mudathiri huku akiwa anamnyoshea mkono Jani. Sijapenda bana. Umenikazia aisee. Mudathiri alimfuata na kummenya bega lake. Fala wewe. Unadhani kwamba mlikuwa mnafanya nini huko chooni? Ah, bro, usingemvulia nguo huku bwana. Na mheshimu Sia ujue. Na bora umheshimu. Sitaki kuona siku nyingine. Hatwende. Bana, nilijua tu utakuwa umemfuata yeye. Okay, Jani aliondoka na kaka yake. Umekaa muda mrefu kweli chooni? Nilikutana na Jani, alijibu Sia. Jani? Mke wake na Jani? Afu kaka dada kama huyo Jani hata mweka mbali na mimi na kuhakikishia kabisa kwamba nitapelekwa jela kwa kosa la kumuua. Umeshanunua maziwa kwa ajili ya mtoto? Ndio tayari. Kwa nini na wewe usile kwanza chochote kile alafu ndo twende? Kanisa unasema na njaa. Nitaanzaje kula mimi kabla yake? Wow, Sia. Unajua kuna muda nakuona wewe kama mama yake na karisma kabisa. Kwa upendo unaweza kumuonyesha binti yangu.
Sia alichekelea tu na kutoa mkono wa Henrik alikuwa ameweka juu ya mkono wake. Twende. Yes, twende. Sia alitangulia wa mwanzo na Henrik akawa amemfuata nyuma. Kula basi. Mudathili alimtaka Jani ale. Alikuwa nafikiria tu kama tunataka wewe, nimesema kula. Akajibu Mudathili kwani alishaona kabisa Jani anataka kumfuata Sia nyuma. Okay, alichekesha tu na kuvuta mtoli wake. Salma, umepoteza mudi kabisa kuanzia utoke huko chooni ulipokuwa umeenda, kuna nini? Akauliza Dr. Dida. Nothing. Au Sia kakutibua? Salma akamtizama Dr. Dida kwa jicho la sitaki maswali yako. Mnalijua hilo jicho eh? Okay, sorry. Sitakuangalia tena. Vipi masuala ya maandalizi ya ndoa? Kila kitu kiko sawa. Tunategemea wewe kusimama kama shahidi upande wa Salma na bro hapa atasimama upande wangu kwa sababu wazazi wetu wa pande zote mbili hakuna anayetaka kuziunganisha hizi nafsi zetu ziwe pamoja. Jan alimshika Salma mkono. Ila Mwenyezi Mungu akipanga kitu hakuna kuweza kulipangua, hivyo sisi tumeunganishwa na Mwenyezi Mungu. Wow, kama kuna kitu ambacho mngependa niwasaidie basi mfeel free tu kuniambia, sawa? Sawa Dr. Dida, tunashukuru sana. Alijibu Mudathiri na Jan alitoa mkono wake kwa Salma kisha akaendelea zake kula. Karim alikuwa ndani ya hoteli huku Maokoto akiwa ameamwaga kitandani na kuyalalia juu yake. Siamini kama nina milioni nyingine moja. Nadhani napaswa kununua kwanza gari kisha nilipe hapa hotelini hata miezi miwili, alafu anayefuata sasa ni Suhaila ili nivune pesa zaidi. Lakini itakuwaje hawa wakawa mapacha? Mbona mama hakuwahi kuniambia hicho kitu? Inamaanisha hata mwenyewe hakutambua. Hapa napaswa kufuatilia kwanza la Suhaila. Upande mwingine wa simulizi, nini kinaendelea hapa na hawa wametoka wapi? Itakuwa watu wa jani. Hivyo mtoto anaoa kweli? Akauliza Mr. Rejef. Ndio, mwache aoe. Si ameamua ili eneo ndo liwe la yeye kumuoa huyo Salma. Sasa hii ndoa ikitimia labda mimi sio mama yake. Unataka kufanya nini? Usijali, utaona tu kitakachotokea. Vyote mtakavyoona na mtu asinishirikishe kwa chochote kile. Usijali, huu mchezo unaumaliza mwenyewe. Hivi una namba za yule secretary wake na jana? Nani, Malika? Ndio, Malika. Unataka kufanya nini? We nipe namba zake, mengine niachie mimi. Mkuu, askari mmoja alitoa heshima kwa kiongozi mkuu wa kikosi cha upelelezi juu ya uhalifu wa Criminal Investigation Department CID. Kwa miili miwili ilikuwa imepatikana, mmoja ikiwa ni wa mwanamke mwenye makamo kati ya miaka 38 hadi 40 na kijana aliyekadiriwa kuwa na miaka 23 hadi 26. Wote walikuwa wameuawa kwa kupigwa risasi, mmoja sehemu ya kichwa ila sehemu mbili tofauti. Uhusiano wao, aliuliza Eric na bwana kaka Handsome ndo kale ambako kalikuwa kamemshobokea Sia wakati akiwa yuko shopping. Bado hatujaweza kutambua. Yeyote alitambua mili bado haitaweza kutambulika. Eric alinama na kufunua mwili wa kwanza kisha akamefunua mwili wa nesi pia. Huyu amepigwa risasi kwa karibu zaidi na huyu risasi yake ilikuwa imetokea mbali. Yeyote alikuwa amesikia mlio wa risasi? Hamna. Misi vyombo vya kusikia vilikuwa vimetumika hapo. Kingine chochote kile? Usajili wa gari labda? Bado tunafuatilia. Nani aliziona hizi maiti? Ni mlinzi wa hiyo hoteli. Sawa, hakikisha kwamba fingerprint zote zinapatikana kuanzia kwenye gari hadi miili ya marehemu. Pia kama kuna footsteps zichukuliwe. Mkuu aliita askari mwingine akitokea nyuma yake. Usajili wa gari umeshajulikana. Eric alipokea karatasi na kutizama. Maana yake hapa ni mama na mtoto. Kamera yote karibu na eneo la tukio? Hamna. Hii nchi yetu bana. Ungekuwa na kamera hapa hili lingekuwa limeshaisha. Sasa tutatumia muda mwingi sana kuweza kujua ukweli wa kesi kama hichi kidogo tu. Alifunga pipi yake ya lollipop na kuweka mdomoni huku akizidi kupitia pitia ile faili. Simu hamjakuta? Tumepata simu moja lakini ina laini 10 na zote ni mpya. Laini 10? Ha, alishangaa Eliki na kuuliza, hiyo simu ni mpya? Ndio. Manake hakuna cha kupata pia kwa hiyo simu. Aise, nimechoka. Nakula kidogo tu hivi ende naona nikiamka nitajua pa kuanzia. Mkuu, mpaka waje watakaobeba mwili nitakuwa nimeshapumzika kidogo. Eric aliondoka na kwenda kupanda juu ya gari la polisi kisha kama amejifunika na kofia ya polisi usoni. Alafu alikuja zake mguu mmoja na mmoja ukiwa unaning'inia kisha kalala zake.
Mkuu wako, yani mtu akimtizama anaweza sema hana akili kabisa, lakini yuko vizuri sana huyo. Ndio alivyo, alafu rafiki yangu pia ukiachana na kuwa mkuu. Yaani natamani kweli nifanye kazi kwenye department yenu jamani, nisaidieni basi. Oh, tumejaa, niko mimi, Eric na Judy. Ongea naye bwana. Yaani kama mtahitaji mtu wa ziada, mimi nipo. Usijali, hatuhitaji mtu kwa sasa. Unalinga mwenyewe. Shh. Alafu watu wanatakiwa watufahamu kama askari na wa kawaida tu. Nakwambiaga wewe tu usije ukatangaza. Unavyopendaga kumwiga mkuu wako eti shh. I say. Upande mwingine wa simulizi, Si aliingia ofisini kwa Dr. Michael na kumpatia vidonge ambavyo tayari alishaambiwa ni vibaya kwa afya katika hospitali nyingine. Unaweza kusaidia vidonge vya ziada? Dr. Michael alivitazama vikiwa ndani ya kimfuko kisha akakitoa kimoja na kumuuliza. Nani avitumia? Kuna mtu tu. Hivi kwanza haviuzwi kiholela, pili ni vidonge ambavyo vinamfutia mtu kumbukumbu yake na mwishowe huenda vikampelekea kupoteza akili. Yaani kidogo akawa kama kichaa. Lakini sio kichaa, yani ubongo wake unakuwa umesheki kidogo. Huyu mama ni mjinga huyu mshenzi eh? Unasema? Hamna. Alijibu Sia na kubeba vidonge vyake kwa kumnyang'anya Dr. Michael. Sia, njoo tuongee kidogo. Sia alikuwa ameshafika hadi nje ya chumba cha Dr. Michael na alienda kwenye gari kabisa la Henrik kwani tayari alishamchukua Karisma. Hii hapa. Alionyesha simu yake ambayo alikuwa amejifanya ameisahau na kuirudisha. Lengo lake ilikuwa ni kuzungumza na Dr. Michael juu ya dawa zake. Dr. Michael alimpigia simu Jan na hakupokelewa. Jani, pokea simu. Sia, kuna shida? Aliuliza Henrik kana mtizama kwani alikuwa anafanya vile kwa nguvu. Sia, aliita Henrik na kumshika mkono wake, hapo ndipo aliposhtuka. Kuna shida? Mbona uko hivyo? Samahani, kuna mahali nahitaji kwenda. Unaweza ukanipitisha? Akauliza Sia. Yes, sure, wapi? Nilipokuwa nikiishi mwanzo, alijibu Sia. Kwa Dr. Dida? Yeah. Kwa nini? Unaweza ukanipeleka bila kuniuliza? Yes, sawa, sorry. Mama, aliita Karisma. Nipo poa kipenzi changu, usijali. Karim alipiga simu ya Salma kwa mara nyingine na Salma aliikata kisha akazima kabisa akiwa yuko ndani ya gari lake na Jan. Huyu mshenzi anadhani kwamba mimi nina utani na yeye, ndio? Rejea zangu, usinipotezee muda mimi. Amesema kwamba atanipigia alafu nampigia muda huu anakata simu yangu. Sasa na kufuata huko huko ulipo. Aliingia online na kuanza kumtafuta. Nitampataje sasa? Sijui hata jina lake kamili. Da. Kuna kitu hapa hakipo sawa hapa. Mimi nilimuoa huyu mwanamke, na nilimuoa mtoto wake? Swali hilo alijiuliza Mwinyi, na muda huo huo Muzaffar alikuwa ameingia ndani ya kampuni na kukuta skrini kubwa iliyoko mapokezi kwenye kampuni hiyo ikionyesha habari hizo za kifo cha mama na mtoto wake. Alisimama naye kutizama na wenzake. Hapa tunaye askari wa polisi ambaye anaweza kutuelezea nini kilijiri hapa. Bado tupo katika uchunguzi. Kitu pekee ambacho tunaweza kugundua hadi muda huu ni kwamba hizi maiti mbili ni mtu na mamake na hakuna cha zaidi. Kwa upande mwingine, unaweza kutuambia kuhusu visababishi vifo vyao? Wote wameuawa kwa risasi, lakini maeneo mawili tofauti kama mnavyoona alama za kipolisi zinaonyesha hapa. Okay, labda mmeshaweza kuwatambua ndugu wa marehemu? Kwa historia tulioweza kuifuatilia hawana ndugu zaidi ya wao wawili tu. Kama watakuwa na majirani ambao wangelipenda kuwazika basi tutawaruhusu. Tofauti na hivyo basi manispaa itahusika juu ya mazishi yao. Ndo hayo mpaka sasa tulionayo. Shukrani sana. Asanteni, alijibu askari yule na kuachana na mwandishi wa habari. Marika alita Majani kwa nguvu na watu waligeuka kumtizama. Samahani Marika, alita sasa kwa sauti ndogo, na Marika alimtizama tu mamake na Jani kwa kumshangaa kwani hamfahamu. Njoo, alimuita na kuwapita watu. Mimi mama yako mkwe. Mama Jan, aliita Marika. Ndio. Oh, Mungu wangu. Sikuzani kama Jani yuko serious na mimi hadi akakwambia wewe. Shh. Majani alimnyamazisha na kutoka naye pale, ila maneno yake aliyokuwa ameyaongea Marika yalimfikia Mwinyi na Muzaffar. Oh Mungu wangu, sikuzani kama Jani yuko serious na mimi hadi akakwambia wewe. Au maneno yalikuwa yanamaanisha nini? Ni mchezo gani tena ambao unaendelea? Mbona hapo mambo yanapandiana tena? Akiwa anajiuliza hivyo, Mwinyi simu yake iliita, alikuwa ni Maki na Belinda. Halo, umefanya vizuri sana, sasa tuna amani. Halafu mbona hukuniambia kama Nesi na mtoto wake?
Mimi nimemuua nesi tu, mtoto wake mimi sikumuona, sitambui ni nani ambaye kafanya hivyo. He, nini? Kuna nini mama? Baba yako amesema yeye alimuua nesi tu, huyo mwanae hajamuua. Unaongea nini? Hebu nipe simu. Belinda alichukua simu kutoka kwa mama yake. Mwinyi, unasemaje? Sielewi na siku na kitu hakipo sawa. Nadhani huu ulikuwa ni mtego mwingine na nina wasiwasi na Salma kwa sababu nesi aliniambia Salma ndiye alikuwa amemchoma moto. Sasa kwa nini alikuwa amekuja kututafuta sisi? Kwa hili swala Salma atakuwa anahusika nalo kwa namna moja au nyingine, si ndio? Na kuna kitu kingine hapa ambacho nimekutana nacho ofisini. Kitu gani? Mamake na Jane amekuja kumtafuta Marka. Marka huyu sekretari wake na Jane? Ndio, na Marka amemwambia, oh Mungu wangu, sidhani kama Jane yuko serious na mimi hadi akwambie wewe. Serious juu ya jambo gani? Mimi nakujibuni kwa mfano. Maana kila kitu mmeniachia mimi. Mimi nitafanya vingapi labda? Aliuliza Mwinyi. Okay baba, usijali, nakuja hapo ofisini. Belinda, Muzaffar anapiga simu. Belinda aliweka simu ya mama yake chini na kupokea simu ya Muzaffar. Hello. Hebu njoo ofisini mara moja, nahisi Jane kuna mchezo ambao anaucheza na Salma hapa. Sawa, niko kwa mama hapa ila natoka hapa muda sio mwingi. Muzaffar alikata simu na kubaki anafikiria kauli ya Marka. Lazima kutakuwa na kitu Jane anapanga kumfanyia Salma. Au ni mchezo wa Salma na ameweza kumuingiza Jane. Upande mwingine wa simulizi, mnaweza mkasubiri hapa na kuja muda sio mrefu na fuata nguo zangu tu. Alizungumza hilo Sia na kumwachia tabasamu Henrik pamoja na Karisma. Sawa. Sawa, kama huhitaji ni kusindikize, alimalizia hilo Henrik. Usijali. Alishuka ndani ya gari na tabasamu alilokuwa ameweka akiwa yuko ndani ya gari lilikuwa ni feki kabisa. Baada ya kushuka kwake alikunja sura kisawasawa. Mama atakuwa anacheka, kwa nini usimfuate? Ni vyema tu tumsubirie hapa kama alivyokuwa ameagiza. Asante sana daktari, kiukweli umenifanyia kitu ambacho sitaki kukisahau katika maisha yangu. Mimi na ndugu yangu tunatoa shukrani za dhati sana. Ni kweli tunashukuru sana, hatukuweza kutegemea ile, alijazia Mudathiri. Salma ni sana mtoto wangu, siwezi kabisa kumwacha ateseke niko hai. Salma alichekesha na kufurahia hicho ambacho amesema Dr. Dida. Mlango ulifunguliwa toka amegeuza macho yao mlangoni kutizama ni nani aliyekuwa ameingia bila hodi katika nyumba ya Dr. Dida. Sia alita Dr. Dida kanichekesha. Salma alirudi zake nyuma baada ya kuona sura ya Sia haina utani. Sia alimvana bonge la kibao cha uso Dr. Dida kisha akamkamata nywele zake na kuanza kumvutia chooni. Sia alita Salma naye alikuwa ameshikwa kwa kutumia mkono mwingine na kusukuma huko. Jana Mudathiri alibaki kutazama timbwi lile kwa kusogeza hatua zao waone litaishia wapi. Sia alifungua choo na kumzamisha Dr. Dida huko kwenye maji. Alimtoa. Sia, unanifanyia nini? Sia akarudisha tena kwa sekunde kadhaa kisha akamtoa. Sia, shida ni? Alizamishwa tena huko kwa sekunde nyingi zaidi ya zile za mwanzo na kutolewa akiwa na hema juu juu, huku akifuta maji yake yaliyokuwa yametapakaa usoni mwake na kuanza kuingia sehemu zingine za mwili wake. Usicheze na mimi wewe mshenzi. Sia alimtupia vidonge vyake pembeni na kufungua mlango wa chooni kwani alikuwa ameufunga kipindi anatembeza dozi hiyo. Salma karudi nyuma na Jane akamkonyeza tu Sia alipoweza kumpita. Mdogo wangu nikwambie kitu? Nenda boxing, tofauti na hivyo huyu mwanamke atakuja kukupiga katika mazingira atakayokushangaza sana. Alishauri Mudathiri. Hawezi kunipiga bana. Atasubirije kumwinulia mkono mume wake? Ngoja ni act hapa. Sia, nakwambia usisuburu tena kwa mara nyingine kuja kwenye nyumba hii na kumzalilisha mamangu. Sia, naongea na wewe. Unisikie au? Aliuliza jana akimfuata na Mudathiri naye alikuwa ameamua kwenda huko akiwa anaigizia chooni. Oh Mungu wangu, ona huyu mwanamke jeuli kitu amekufanya. Ndo maana nilimwambia kabisa jana kwamba huyu sio mwanamke na hafai kabisa kwa mke wake. Dr. Dida alifinyanga vidonge vile mkononi mwake na vilisagika kabisa vikawa ungaunga katika hali ambayo sio ya kawaida kabisa. Salma alikuja na taulo na kuanza kumfuta. Huyu Sia ana shida gani na wewe? Kwa nini amekufanyia hivi? Jan alifika mlangoni na kumkuta Sia akiwa amesimama na kumsubiria yeye tu. Jan aligeuka nyuma na hakuona mtu. Wewe Sia, kwa nini nakusemesha alafu na kunatoka nje? Aliuliza kwa sauti na alipomfikia tu alianza na mdomo wa Sia kwa sekunde kadhaa. Wewe kicha, kwa nini unawapiga mama? Aliuliza na kumlamba busu jingine. Unataka kunizoea zombi wangu? Alafu kwa nini uko hapa? Aliuliza Sia na yeye akarudisha busu. Mama yako mkwe kacharuka huko, hataki mwanamke mwingine zaidi yako wewe. Hivyo kanifukuza.
Alijibu na kurudi tena mdomoni. Kwa nini unataka kumuua Salma? Siana alimbusu tena. Kwa sababu yetu, na nina imani ipo siku hiyo sababu utaweza kuielewa, alafu utanisifu kwa kuwa mwanaume mwenye akili. Siacheka kidogo na kumbusu tena. Haya, kampoze mkwe huko, mimi naenda. Sia alita Jani na kumrudia mdomoni hadi alipokamalizika ndipo alipomwachia. Baye, aliaga Jani. Alafu usiruhusu pasi wamesimama kila saa. Mwanaume mrahisi sana wewe. Sia aliondoka akiwa anacheka na Jani alicheka kwa anajitengenezea sura yake. Aliufunga mlango kwa nguvu sana. Na kuambia siku kirudi tena hapa nitakuua wewe. Alianza kutembea akionekanika kufura kwa hasira akitaka kurudi uani, ila Salma, Dr. Dida na Mudathili walisha inuana na kuanza safari ya kumpeleka Dr. Dida chumbani kwake ili akaoge. Umeongea naye? Amesemaje? Amekasirika kwa sababu Dr. Dida ametukubalia sisi kuja kuishi hapa. Dr. Dida, nisamehe sana lau kama isingelikuwa ni sisi basi haya yote yasingeweza kutokea. Msijali. Na hapo sasa utaamini yale ambayo nilikuwa nakwambia kuhusu Sia ni ya kweli kabisa. Sijamsingizia chochote kile. Yaani huyo binti namjua mimi ndo nimemkuza. Naomba niingie chumbani nikajisafishe. Je, kweli tuna amani kabisa? Mtakaa hapa haijalishi Sia ataleta fujo kiasi gani. Sia huyo mjinga, ngoja nimfuate huko huko. Hapana, muache. Anachotaka ni hii ndoa isitimie, na ukienda naye kapata cha kufanya huko na ndoa ikaacha kutimia. Wote punguzeni mihemko, mimi niko salama kabisa, nahitaji maji ya kuoga tu. Yaani Sia huyo mwanamke sijui nilitoka naye wapi aisee, ni najuta hata kumfahamu kabisa. Dr. Dida akaelekea chumbani kwake na alipofika aliachia mkono wake uliokuwa na ungaunga wa vidonge. Alishika mkasi uliokuwa mezani na aliweza kukunja kunja kama karatasi. Sia ametoa wapi zile nguvu? Ametolea wapi zile nguvu? Na lini alianza kuwa na hizo nguvu? Hapo alikumbuka siku ambayo Thomas alimwambia hawezi kumsogeza Sia mahali aliposimama, ila yeye alipoenda alimsogeza tu na kumpeleka bafuni. Hii inamaanisha Thomas alizungumza ukweli na mimi nilipokuwa nimeenda, Sia alijilegeza na kuacha kutumia nguvu zake. Ndio sababu nilikuwa nimeweza kumvutia bafuni ajiandae ili aweze kwenda kwenye kampuni. Sasa nguvu zimetolewa wapi? Mbona sijawahi kumpatia mimi hizo nguvu? Na haiwezi kuwa ni athari za dawa alizokuwa nikimpatia. Huyo ambaye amempatia nguvu si ni nani? Akajiuliza, alikumbuka delivery ambayo alikuwa amefanyiwa na zikiwa ni taarifa za Sia. Kuna uwezekano aliyenitumia zile taarifa ndiye aliyempatia nguvu Sia. Hawezi kuwa sana kwa sababu naye miaka yale kitandani. Sasa ni nani mwingine? Dr. Dida alichukua simu yake na kumpigia Helen. Hello? Nilikwambiaje? Nilikwambia usimruhusu binti atoke, lakini huwezi kunisikia wala hukutaka kunisikia. Taarifa zako atazipata huyo kaka yako, sijui ni mume wako. Dr. Dida alikata simu na Helen alikuwa ameshika kichwa chake. Nini? Akauliza Masia. Dr. Dida sijui imekuwaje kafahamu kwamba Sia katoka hapa, akasema kwamba atamwambia Henrik kuhusu kifo cha mkewe Sia. He? Ndio. Tumekwisha. Alijibu Mama Sia na kuweka mikono yake kichwani. Wakati huo naye Mama Jan alipeana mkono na Marika. Na tumaini hutaniangusha mwali wangu. Asiwezi kuangusha mama. Huyu Salma hawezi kabisa kuja tu na kuingia katikati yangu mimi na Jani. Kabisa usimruhusu. Sasa mimi naenda, bye, usahau muda sawa. Sawa mama, kwa heri. Marika aliagana na mama yake na Jani kwa mabusu ya shavuni. Mama Jan aliondoka akiwa na tabasamu. Kazi yangu imekuwa rahisi sana, tofauti na nilivyokuwa nimetegemea kwa kweli. Alafu huyu Jan na Mudathili kuna kitu ambacho anapaswa kuniambia. Alimpigia simu Jani moja kwa moja na haikupokelewa. Shit. Upande mwingine wa simulizi, sikuelewi. Ulimuua nesi na au kumuona mtoto wake? Ndio, sikumuona mimi mtoto wake. Mbona mimi sielewi? Akauliza Mama Belinda. Na hakika kipo kitakachokuja zaidi ya hichi, alizungumza Mwinyi. Kama nesi alienda kumuona Salma, basi Salma atakuwa yuko nyuma ya hili, akajibu Belinda. Tunafanya nini sasa? Hatuna cha kufanya zaidi ya kusubiri tuone ushahidi wa polisi juu ya kesi hiyo. Una uhakika hujaacha ushahidi wote nyuma? Hamna chochote kile, alijibu Mwinyi na kushusha pumzi. Jani, hivi huoni kama hii siku inakuwa ndefu sana? Yaani nahisi hii siku ina matukio kibao hadi imeshanichosha tayari. Utafikiri masaa yanavutwa nyuma, yani ndo saa 5 sasa hivi. Alizungumza Mudathili na kukaa kitandani. Vipi, umeshamcheki Marika? Huyo atakuja hata kabla ya huo muda nilikuwa nimeweza kumwambia, wewe utaona tu.
Sawa, tuombe tu sawa sawa na tulivyokuwa tumepanga, tusije tukaibika ise. Sia alimlaza Karisma kitandani na kumfunika. Kisha kama ametoka nje alipokutana na Henrik aliyekuwa na juisi mkononi. Japo upate chochote kitu, hujaingiza kabisa kitu tumboni mwako. Asante, naweza nikapata na mayai kidogo, aliomba Sia. Ndio, ngoja basi nikuandalie. Henrik aliondoka na Sia akayaomba hayo mayai kwa kuwa alikuwa na shida nayo, bali aliona simu ya Henrik ikiwa inaita na jina lilikuwa limeandikwa Dr. Dida, tena katika hali ya silence. Aliweka juisi chini kisha akachukua simu na kutoka nayo nje. Henrik, nataka nikuambie kitu kuhusu kifo cha mke wako. Dada Kweli ndiye aliyekuwa amemgonga mkeo hadi na mimi nilimchukua akiwa marehemu na kubandika sura kwa hiyo Sia uliye naye hapo. Tena nataka uwe makini sana na Sia kwa sababu namfahamu vizuri kuliko wewe, ana uwezo hata wa kukuua usiku. Hivyo mama, unataka nini mimi? Aliuliza Sia, na Dr. Dida alishtuka na kutaka kukata simu. Usikate simu kama utanifanya mimi nikufuate hapo ulipo na kudumbukiza kwenye maji ili upate ufahamu wa akili. Unasemaje? Cha kwanza, siku nikiona unapiga tena hii simu nitakuzibua kama nilivyokuwa nimekuzibua leo. Cha pili, endapo kama nikigundua kuna chochote kile ambacho nilichokifanya katika maisha yangu kipindi nikiwa sina fahamu, my dear, I will kill you bila kujali ulifanya nini katika maisha yangu. Si alikata simu na kutia block kwenye ile namba kisha kama ifuta na kurudisha simu yake mahala ilipokuwa. Sia, mayai tayari. Asante. Alitabasamu Sia na kuyapokea. Kuna kingine utahitaji? Miguu yangu inauma sana. Unaweza ukanifanyia masaji kidogo? Yes, sure. Ngoja nikuandalie maji kidogo hapa ya uvuguvugu. Oh, nashukuru sana Henrik. Alafu ujue natembea sana hadi nachoka. Hivi siwezi kupata gari hilo la Helen? Inawezekana mami. Helen, Heleni, Helena. Ah, nimeshakwambia sipendi kuitwa Helena. Ufungue gari mpatie Sia. Excuse me, gari gani? Gari lako mpe Sia. Sikuelewe gari langu alafu ufungue na mpeje Sia. Hilo gari mimi ndo nimekununulia, nataka umpe Sia alitumia kwa sababu amelipenda. Siwezi kumpa gari Sia mimi hata kama amelipenda, na wache nikukumbushe huyu mshenzi sio mke wako. Henrik alimpiga kibao nduguye, na hiyo ni kwa mara ya kwanza katika maisha yake. Naomba nikikwambia kitu utekeleze na sitaki kujibishwa jibishwa hapa. Nimesema mpe funguo Sia. Henrik, ni sawa tu, sitaki mgombane kwa ajili yangu. Hapana, Sia, tugombane kwa ajili yako. Helen, kalete ufunguo gari lako usinikasirishe zaidi. Alionya Henrik kwa anamkamata mkono kisawasawa Helen. Shika funguo. Mama Sia alimpatia ufunguo wa gari Henrik ambaye alimwachia nduguye. Sia, huu hapa. Wow, thanks Henrik. Kiukweli wewe ni mwanaume wa kipekee kabisa. Twende Helen. Mama, aliita Sia akimchokoza tu. Samahani, unaweza kuniletea maji ya moto baridi hapa kidogo nichanganye kwenye juisi, naona kama vile imepoa sana. Mama Sia aligeuka na kumtizama Sia. Fanya hivyo, alitoa amri hiyo Henrik akiwa anamtizama mamake na Sia. Na kuambia haka kabinti kuna kitu kananitafuta haka. Umeona nilichokifanya? Henrik hajawahi kabisa mimi kunyanyulia hata sauti yake, lakini leo amenyanyulia mkono wake. Abola wewe uliyepigwa. Umeona mimi fedheha ndio ipata. Mtoto mdogo kabisa ananituma mimi maji na Henrik anasisitiza kabisa kama nikamletee. Helen, nakwambia kama huyo binti atazidi kubaki hapa basi atamcontrol Henrik. Na hapa sisi tutaishi tu kama wafanyakazi wake. Anatufanya chochote anachokipenda. Hapana, sitaruhusu hilo. Sitaruhusu huyo mwanamke anipande kichwani wakati mimi ndiye ambaye nimemleta hapa. Tutafanya tulichokuwa tumeweza kumfanyia Sia. Helen aliita kwa kushtuka. Unashtuka nini sasa? Kwani ni mara ya kwanza nyewe kuua? Aliuliza Sia alikuwa amezama ndani. Umefuata nini hapa? Akauliza Helen akiwa anataka kumpiga kibao, ila alishikwa mkono na kuviringishwa kisha kasukumwa huko kitandani. Mama Sia naye alijileta na kilichomtokea mwenzake naye kilimkuta hicho hicho, naye waliinuka wote wawili wakiwa wamejipanga na walishangaa wakigongezwa ukutani na kukabwa juu juu yani. Walianza kukosa pumzi na kurusharusha miguu. Hapo Sia aliwacha akadondoka chini pu. Msijaribu uvumilivu wangu. Nitawaumiza vibaya sana. Kuanzia sasa ninyi mko chini yangu, chochote ninachokisema mnafanya na mnatii. Tunaelewana? Ndio, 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 ndio. Walijibu wote kwa uoga sana. Good. Sia alisema hivyo na kuondoka kiwacha pale chini. Helen alikimbilia mlangoni na kuufunga kabisa. Hapo alishika koo lake na kukoa, na ndivyo ilivyokuwa Sia. Helen, umeleta jini lituue mama yako? Umeleta jini hapa? Eh? Alicheka Sia na kuondoka akiwa na Karisma wakiwa wanaingia chumbani kwao.
Yaani mama, nimependa sana ulichowafanya. Hapa bado hujapenda vizuri. Nenda nje ukachungulie kwenye gari kule. Karisma katoka nje na kumkuta baba yake akiwa amevaa kipesi huku akiwa anaosha gari. Karisma, mwanangu, umeamka? Baba, unafanya nini? Kwa nini unaosha gari la Auntie Ellen? Asio la Auntie Ellen kuanzia sasa hivi ni la mama yako Sia. Hebu njoo basi nikwambie kitu. Karisma akamsogelea baba yake. Uwe mmo kwa mama yako, chochote tu kama amekwambia ufanye, hakikisha unafanya, si unampenda? Ndio nampenda. Basi sawa, fanya chochote kile kukwambia, sawa? Okay, alafu sugua vizuri, bado alijangaa hilo gari. Bado kwa wapi? Akauliza Henrik. Kwenye vioo kule, kaza mkono vizuri. Sawa sawa. Nikimaliza tu kuosha nitakuita uje ukague, sawa? Sawa, usijali. Alijibu Karisma, na alipoingia ndani aliangua kicheko kweli kweli. Ha, kweli nilichokifanya nje nimekipenda zaidi. Natamani mamangu angelikuwa hai aone hili. Usijali, kwa kuwa wewe unayaona haya, natumai hata mamako atakuwa anayaona anafurahi kwa ajili yako wewe. Karisma akamsogelea Sia na kumkumbatia kwa nguvu kwa anatoa machozi. I say, upande mwingine wa simulizi. Karibu. Samani, nimemkuta Salma. Wewe nani? Nimemkuta Salma. Alioji tena Karimu kwa mara nyingine, na Mama Belinda alimtazama toka juu mpaka chini. Kisha akampiga simu. Halo, Salma, kuna mgeni wako huku amekuja nyumbani. Ni nani? Unaitwa nani? Akauliza Mama Belinda. Karimu. Anasema Karimu. Salma kashtuka na kujibu na kuja, mwambie nampigia simu. Sawa, and hivi unajua babako yuko wapi? Hapatikani kwenye simu zake na hayupo nyumbani. Sifahamu, alijibu Salma na kukata simu. Karibu chai, kasema msubirie. Nani huyo? Akauliza Belinda ambaye alikuwa akijiandaa kutoka. Mgeni wake na Salma. Hivi unajua wapi aliko babako, maana hapatikani kwenye simu wala hata nyumbani hayupo? Hapana, sifahamu. Atakuwa amekasirika juu ya Salma kuona na Jani, ila atarudi tu, hata usiwe na mashaka. Okay, alijibu Mama Belinda na kubusiana na mwanae, ikawa ni ishara ya kuagana. Ni kule alishangaa baada ya kutoweza kumuona tena Karim. Ameenda wapi huyu mgeni? Eti msikilizaji, umeona alikoelekea Karimu hapa labda? Hapo ndipo tumefika mwisho wa sehemu ya 7 msikilizaji, ya simulizi yetu nzuri iitwayo Salma by Salma. Tukutane katika mwendelezo wa simulizi, itakuwa ni sehemu ya 8 inayopatikana kwa sasa hivi ndani ya SMX app na WhatsApp 0677062012. YouTube channel Simulizi Mix ndio kufuatilia, ndio kuipata siku hadi siku. Hakikisha umesubscribe, like, comment na share, tuendelee kupenda burudani za hapa na pale ndani ya simulizi tamu kweli kweli, Salma by Salma. Tukutane katika mwendelezo wa sehemu ya 8. Bye bye.